Tuende kwenye Biblia. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu 14:1 na 2. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Okay. Kama Biblia inatuambia mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi, maana yake ni kwamba hata yule mwenye miaka 100 na kitu bado mbele za Mungu siku zake si nyingi. Wenzetu kwenye Biblia waliishi miaka 900 na wapo waliishi miaka 900 na, lakini sisi hatuwezi kufikisha huko sasa hivi. Ukiwa na nguvu sana miaka mingapi? Okay, Biblia inasema ukiwa na nguvu sana ngapi? 70 mpaka 80. Lakini je, tumezika vijana wangapi kwenye maisha yetu? Wengi, ambao hata 40 hajafikisha, si ndio? Tumezika vijana wangapi? Wengi. Mabinti wangapi? Wengi. Sasa anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Basi jiulize, kama siku zake za kuishi si nyingi, ni ngapi? Ni chache. Je, tunajua ni lini? Hatujui. Any time from now. Na Biblia inatueleza kwamba wengine watakuwa wakiwa na kuoana, wengine watakuwa wakiwa na kula, wengine watakuwa wakiwa shambani, wengine watakuwa wakifanya mambo hapa na pale, alafu boom, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Hiyo ni siku ya parapanda. Kabla ya hapo kuna kifo cha kawaida. Ikitokea leo wewe unaitwa, unakufa, unaenda wapi? Hebu waze hili swali. Tumejazana makanisani huko, tunaimba, tunashangilia, ni vizuri, sio mbaya. Akiimba mwimbaji unayempenda unasema wow, ni hapa. Unacheza kwa raha, unafurahi, moyo wako unamimina mbele za Mungu. Lakini deep down kuna kitu kinakuambia wewe bado hujamkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Niliwaambia juzi hapa, hatuendi motoni kwa sababu ya dhambi, kwa sababu dhambi ameshadili nayo. Tunaenda motoni kwa kumkataa Yesu. Unamkataje Yesu? Hauishi vile anavyotaka. Nimewahi kusomea andiko kwenye Yeremia, nasema hivi, kama Mungu amekusogeza karibu na mtu, Mungu anategemea wewe muambie mtu habari zake, si ndio? Na ikitokea hujamwambia huyo mtu habari za Mungu, yule mtu akifa katika dhambi, damu yake inadaiwa wapi? Kwako. Okay, kuna damu za watu wangapi ambao zinadaiwa kwako wewe, ambao mko connected hivi? Na bahati nzuri nawapa mpaka na njia nyepesi. Nimekupa mpaka na njia za kufanya. Jennifer, una smartphone, andika kwenye smartphone pale. Watu wa Mungu, kuna siku hamtakuwepo duniani. Maisha yenu mnayaishije? Mtu tu asome. Unajua wakati mwingine naweza nikaongea vitu mkahisi kama naongea kwa sababu ili mradi. Mimi haya ndio maisha nayoishi. Kama sikukufikia kwa njia ya mdomo, nitakufikia hata kwa njia ya simu. Ukiingia kwenye simu yako sasa hivi, status yangu ya mwisho ambayo imetumwa saa 9:25 usiku inasema hivi: kifo kinakujilia saa yoyote. Ni kweli tuna ndoto na maono, ila usisahau kuwa kifo ndio mwisho wa kiburi cha mwanadamu. Ishi ukikumbuka hili siku zote. Ukiomba ukapewa sawa, ukiomba usipewe sawa, ila mwisho wa kila mwanadamu Mungu ndio anaujua. Usikate tamaa, kwa sababu hata hapo ulipo ni bora kuliko yule aliyeko ICU, hospitali, gerezani na hata kaburini. Amini jambo moja tu, ipo siku utazikwa na utasahaulika. Acha kuwa na chuki na watu, samehe, songa mbele. Nimehubiri sijahubiri? Unakuwa na rafiki yako hajui kama kuna Yesu. Wewe unamtaja Yesu kwenye kinywa chako mara ya kwanza, hasikii ukimtaja Yesu kwamba mimi nimeokoka, nampenda Mungu na nayo matumaini ya kwenda mbinguni siku moja. Siku zetu za kuishi ni ngapi? Chache. Na zimejaa nini? Kwa hiyo hii kuambia kwamba hakuna siku, hata awe nabii nani aje duniani, hakuna nabii mwenye uwezo wa kuondoa taabu zote za dunia. Umeelewa hiyo? Toka umemjua Mwamposa wewe, ni mwaka wangapi? Si miaka mingi imepita. Maelfu na maelfu wanaenda kwake, si ndio? Wamewahi kuisha? Hawajawahi kuisha. Hii kuambia nini? Mwanadamu anapokuwa duniani taabu ziko pale pale. Yaani taabu iko pale pale. Itaisha hii, inakuja hii. Itaisha hii, inakuja hii. Itaisha hii, inakuja hii. Na shetani alivyo ajabu, nimekufundisha hapa siku moja. Matatizo yote tulionayo na shida nyingi tunazopitia ni mpango wa shetani kuondoa kwenye focus kwa nani? Kwa Mungu, ili ukose tena matatizo. Leo umeombewa mguu, mguu umepona, kesho kiuno kinaanza. Unaenda unapeleka kiuno kinaombewa, kinakaa vizuri. Kesho kifua.
Lengo ni nini? Wewe busy tu kudili na mwili wako ambao unauzika, unawacha hapa duniani. Unasahau kutengeneza roho yako. Nafsi imechafuka, ina uovu wa kutosha. Hakuna hata mtu mmoja anayesema hivi, hebu ngoja nijiulize, kwani huu mwili nao hangaikia kiasi hiki? Nitaondoka nao? No, siondoki nao. Je, nimesema usiende kuombewa? Nenda kaombewe kama unasema unataka kwenda kuombewa. Lakini amini mimi, unachokifuata kwa watu wengine ndio hicho ambacho unaweza kukitafuta wewe mwenyewe ukawa nacho. Natamani kungekuwa na uwezo wa watu kufundishwa huduma kabla ya kuanza huduma. Kwa sababu watu wanaamini huduma, kila mhubiri atakayemuona leo anakuita uje akufanyie kitu cha kimungu. Ndio maana mtu anajaza maelfu ya watu, malaki ya watu, wakija na waambiaje, Mungu atakufanyia hiki, Mungu atakufanyia hiki, kabla Mungu hajamfanyia hiki, sina mahusiano naye mazuri. Anawezaje kunifanyia hicho wakati mahusiano yangu mimi na yeye sio mazuri? Anawezaje? There is a day, kuna siku you won't be alive. Hautakuwepo. Imagine siku yako ya mwisho kabisa, nasikia tu ikitokea, nasikia mwanangu mmoja wapo kati ya nyie mlioko hapa anaondoka duniani, nitakuwa na uchungu kiasi gani kwamba baba, pengine kuna deni nilikuwa sijamaliza kwake. Na ndio maana nasitisha vitu vingine, nikukumbushe kila siku, there is a day utaondoka duniani. Aliyeondoka jana sio bora kuliko wewe. Kuna tajiri kuliko wewe ameondoka, maarufu kuliko wewe ameondoka, mzuri mrembo akioga maji we yanachora ramani kwenye mwili kwa uzuri ulionao, lakini ameondoka, hayupo. Wewe ni nani utakaishi milele? Hakuna. Kifo kipo pale pale. Naomba nikuulize swali. Leo hii inakuwa ni siku yako ya mwisho duniani. Kwa jinsi unavyojitazama tu wewe, wewe ndio unajua maisha yako kuliko mimi. Mimi sijui maisha yako vizuri. Wewe unajua maisha yako kuliko mimi. Mimi naweza nikakuangalia hivi nikasema, jamani, Roda haja kanisani siku mbili tatu hizi, lakini huko alikokuwa alikuwa salama, Mungu alikuwa naye, anaabudu, anaomba, safi. So maisha yako unajua vizuri kuliko mimi ninavyokujua wewe, si ndio? Si ndio? Yaani hata sasa ukifanya hivi unajua kwamba mimi mwenyewe najua kwamba baba kwenye wizi hapana, kwenye hapana, kwenye lakini kuna hapa baba, mimi naomba unisaidie nipone hapa. Yesu huyu hapa anakuja kutuchukua sasa hivi. Unaenda 100% unaenda? Unaenda 100% unaenda? Usizungumzie kwamba nimeomba toba leo, achilia hapa. Biblia inasema hivi, yeye anayekiri dhambi zake na kuzijutia, yani kwa mfano ukidhamiria kwamba nimetubia ka dhambi ka uongo, nakiri hapa, sitasema uongo tena, na unajua unakiri kwa kumaanisha, hiyo ndio dhambi inayosamehewa. Unajua issue kusema hivi, nafanya dhambi na tubu ni kujidanganya. Yaani kama nafanya dhambi afu najua kesho nitairudia, hiyo dhambi haisamehewi. Hebu niambie, mwanao anakuja na kupiga kofi, wa! Anakuambia mama nisamee, ni bahati mbaya. Ah, namwambia okay, sawa. Anaenda tena huko anacheza tena kuja, wa! Mama nisamee. Nasema mwanangu labda akakisha fulani, anyway, namsamee. Kwanza atakapokuwa anakuja mara ya tatu kabla hajakufikia, unaanza kujihami. Si ndio? Kwa sababu unajua anaweza akaja akakuchapa lingine. Akikuchapa akikwambia nisamee, utamsamee? Hey, utamsamehe? Huwezi. Utamvuta karibu, utamwambia nieleze vizuri. Si ndio? Sasa sisi nikwambie, dhambi inayosamehewa na Mungu kabisa ni ile ambayo unapokuwa unaitubia pale, kutokea ndani ya moyo wako huku ndani, you are convinced enough. Nakosa Kiswahili cha kusema. You are una ushahidi wa kutosha, yani huku unashuhudiwa huku ndani kwamba najutia hii dhambi na kweli nikitoka hapa au ninavyoitubia hapa sirudii abadani, sirudii. Yani unajua sasa sirudii. Hata kama ukirudia bahati mbaya, lakini imetokea siku hiyo, ila kutokea huku ndani unajua sirudii. Hiyo ndio Mungu anasamehe. Lakini eti jana juzi umefanya dhambi, juzi nyingine umefanya dhambi, ukasema Jumapili natubu, Mungu akakupa neema, umefika Jumapili pa ukaja hapa, Bwana niko mbele zako, naomba unisamehe, nimefanya kauzinzi na kauasherati, Bwana naomba unisamehe, nimesema kauongo. Lakini unajua nikitoka hapa nikipigiwa simu baadaye na nikiulizwa uko wapi na yule mtu, sitamwambia niko kanisani, nitamwambia niko nyumbani. Mungu anasema wewe ni mjinga, sikusamehi. Kwa sababu dhambi ya kweli ni ile ambayo unaijutia. Toba maana yake ni toba, maana yake nimegundua kosa langu nakiri kuliacha.
Hiyo ndio maana ya nini? Ya toba. Nimegundua kosa langu, siko serious na kazi ya Mungu, nimegundua. Sasa kuanzia leo, Baba nisamehe ya nyuma, kuanzia leo nitakuwa serious na kazi yako. Mungu anasamehe hilo, lakini Mungu kumbuka anaijua kesho kabla ya leo, si ndio? Kwa Mungu anakuangalia, pap, Veronica huyu hapa safi, amekuja mbele yangu ameniomba msamaha. Baba naomba unisamehe, mimi sitakuwa na hasira na mtu, sitakuwa na chuki na mtu, sitakuwa na uchoyo na mtu yoyote. Mtu akija kwangu nitafanya vile ambavyo natakiwa kufanya. Amina, amina. Ibada imeisha tu vizuri, amenunua juice. Veronica, ndio. Inasamehewa? Inasamehewa? Haisamehewi. Yaani ni hivi, kila dhambi unayoifanya, kila dhambi unayoifanya inasamehewa. Kila dhambi unayoifanya inasamehewa. Ila kinachofanya usamehewe dhambi ni kama naifanya leo, alafu najua kesho nitaifanya tena. Umeelewa? Yaani hata kama nikifanya 10 zinasamehewa. Ubaya ni kwamba naomba msamaha hapa, alafu najua Jumatatu nairudia hii. Au hamjaelewa bado? Naomba nikueleweshe. Naweza nikawa ngoja nichukue mfano mimi. Mimi sijaoa. Nakuwa na mahusiano na mtu, sijaoa. Nafanya naye mambo ambayo sikupaswa kufanya, nafanya naye. Au mwisho siku nasema hivi, nimefanya vya kutosha. Sitaki tena hii dhambi mbele za Mungu. Nikiomba msamaha pale, kama huko ndani najua kesho nitarudia, sisamehewi. Kwa sababu Mungu anajua huko ndani ninachowaza kwamba nimekuwa na Veronica kwenye mahusiano, nimefanya naye uchafu mwingi, sasa naacha. Lakini kuna mtu anaitwa Flora, namvizia naye nimpate. Sisamehewi. Kwa sababu naomba msamaha kwa dhambi ambazo nimefanya kwa nani? Kwa Veronica. Lakini kwenye akili yangu na wazo na nani? Na Flora. Mungu anajua sasa dhambi hii ambayo unaitumia unaenda kufanya kesho, haisamehewi. Lakini kama nimefanya vya kutosha sawa, nasema ukasema hivi, Baba naomba unisamehe, nadhamiria kuomba rehema, na huko kwenye akili yangu sina hata mpango wa kurudia wala sipangi chochote. Na Mungu akiangalia anaona kabisa nadhamiria kuacha. Hiyo nasamehewa hapo hapo na haikumbukwi. Na Mungu hana kumbukumbu dhambi zetu, hata za jana hazijui. Moja ya udhaifu wa Mungu alionao ni kusahau. Mungu ana madhaifu. Udhaifu wa Mungu mojawapo ni kufanyaje? Anasahau nini? Anapoiona damu ya mwanae juu ya dhambi mwanadamu yoyote, anasahau dhambi zote. Mungu sasa hivi ukimfuata ukimwambia Mungu naomba nipe list ya dhambi za Dennis, atakwambia ambazo nimezifanya sijazitubia. Zile ambazo nimezitubia kwa kumaanisha hana kumbukumbu nazo. Hata kama nimeshawahi kuua hana kumbukumbu. Ndivyo Biblia inavyosema. Kama mashariki na magharibi ilivyo mbali, ndivyo na dhambi zetu tunavyoziweka mbali, maana yake haziwezi kukumbukwa tena. Kwa hiyo toba ya kweli ni ile ambayo unaomba toba, lakini kutokea huku ndani unasemaje? Hii dhambi sitairudia tena. Hata kama kesho ukiirudia ile ile, kwa kuwa hukuipangia mpango wa kuirudia, inahesabika kama ni dhambi mpya, inasamehewa tena. Na ndio maana nikasema hivi, Mkristo kukosea sio kwamba ni dhambi, sio kwamba haiwezekani, inawezekana. Una Mungu ndio, lakini unaishi wapi? Duniani. Una mwili wa kidunia huu hapa, na unaishi duniani hapa hapa. Unaweza ukakosea. Ubaya wako wewe ni kukubali kubaki hapo. Mimi Dennis nimeanguka kwenye uzinzi, nabaki hapo. Nimetumaliza na huyu, nakuja na huyu, nakuja tena na huyu, nakuja tena na huyu, lakini naenda kanisani, sisikii huku ndani kuhukumiwa. Kama ulikuwa unajua hujasamehewa dhambi uliyofanya na ex wako, umeshasamehewa ulipookoka, ukatubu kamaanisha umesamehewa. Ukiingia kwenye ndoa unaanza maisha mengine, Mungu hakumbuki. Yaani ingekuwa kama kuna bikira za kiroho, tungesema una bikira ya kiroho. Kwani Biblia inasemaje? Tazama mtu akiwa ndani ya Kristo ya kale, tazama amekuwa tena. Anasema Biblia ya Kiingereza inasema amekuwa kiumbe kipya. Sasa kama ni kiumbe kipya, maana yake kama nilikuwa na bikira yangu nikiokoka na kuwa nayo, lakini kiroho. Sasa sio unaulizwa dada una bikira? Ndio ninayo. Haya, ameenda kwenye ndoa huko ndani, dada mbona sioni kitu? Unajua nilikuwa nayo kiroho. Mwanaume atakuacha. Siku nyeusi. Siku nyeusi ni ipi? Ni siku ambayo huijui na mimi siijui. Inatokea mara moja tu kwa mwaka, hakuna kufa mara mbili. Ni kwa mara moja tu. Inatokea pa, you are no more. Kuna muda mpaka nasema hivi, Mungu ni wa ajabu. Yaani mimi sijui nipoje, sijui ni mimi tu na wenzangu. Yaani mimi kila nikiamka asubuhi kuna kitu kinaniambia, Dennis umeamka. Yaani kama kuna kitu kinaniambia umeamka saa, hata kama nimechelewa kuamka, nikiamka kuna kitu kinaniambia umeamka salama, una nafasi ya kutengeneza.
Hata kama jana kuna sehemu ulikosea, umepewa nafasi ya kutengeneza. Nasikia burudani ya ajabu. Huwezi amini, mimi burudani ya kwanza nayoipata ni kujishika hivi nikajiona niko mzima. Jana usiku saa 9 nimekaa sebuleni namuomba Mungu, nimemaliza kumwomba Mungu eti najiangalia kabisa kwamba jamani mimi ni mzima. Yaani siamini, mimi ni mzima. Au labda nimekufa sijijui. Yaani siamini. Kwa nini siamini? Kwa sababu naona ni zawadi ya upendeleo mkubwa sana. Imagine una nafasi ya kwenda mbinguni bado. Yaani una nafasi ya kwenda mbinguni. Kanumba hiyo nafasi kama alikosea hana, wewe unayo. Diamond ndio nafasi anayo. Nyerere hana, wewe unayo. Na ndio maana kama kuna kitu cha kujivunia kwenye maisha, sio fedha, sio hela, sio elimu. Kama kuna kitu cha kujivunia kwenye maisha ni hiyo pumzi ulionayo. Mwanangu, hiyo hainunuliwi na gharama yoyote. Hata kama ukiwekewa ya oksijeni, unawekewa support ulionayo. Na bahati nzuri ukiwa nayo pumzi, una uwezo wa kwenda mbele za Mungu kuyatengeneza upya maisha yako. Kwamba Baba, miaka hii ya nyuma nimeishi kama mtu tu, lakini kuanzia leo naomba niishi kama mwanao. Alafu niamini mimi, ukiwa ndani ya Mungu kuna vitu Mungu anavifanya. Una taabu sawa, lakini unaishi kama mtu ambaye hana taabu yoyote. Mtu mmoja akachukua gari yake akaiendesha mwendo mzuri sana taratibu, akafika sehemu kando kando ya barabara, akaipaki ile gari nzuri ya gharama, akafungua madirisha kuna huko madirisha yote manne, akafungua matano, madirisha yote matano, milango na madirisha, manake milango na madirisha, milango, akafungua mlango, akafungua mlango, mlango na mlango na buti ile ya nyuma, alafu akaandika ujumbe, nimetafuta pesa kwa bidii sana kuitafuta amani, nikiamini pesa ndio amani, nimeipata pesa lakini sina amani, nimeona sina sababu ya kuendelea kuishi. Kaacha gari pale kando kando ya barabara kuna mti, kajitundika pale, kafa. Hela anayo. Niliposti mliona? Hela anayo. Lakini amekosa nini? Amani. Unajua amani gani amekosa? Yesu ni mfalme wa nini? Maana yake amemkosa nani? Yesu moyoni mwake. Wewe huna hela na una amani. Shida ni tofauti ni nini? Una Yesu. Imagine wewe ukilemewa, una uwezo wa kupiga magoti na kusema Baba, katika jina la Yesu, sina mtu mwingine wa kumweleza haya, na kueleza wewe peke yako. Wewe ndiye uliniumba mimi, wewe ndiye unanijua mimi. Natamani kufikia hatua hii, nimeshindwa, nisaidie Bwana. Unalia kwa uchungu, unapata faraja, unaamka, unaendelea na maisha. Mwenzako hana hiyo, hajui hiyo kanuni, hana. Wewe unayo. Haleluya.